Bwana, kwanza ni busara sana kama tukitoa hongera na pongezi kwa mabingwa wapya Dar es Salaam Young African. Hongereni sana, na naamini kwenye ligi ya msimu huu waliokosa ubingwa wamejifunza, kwa sababu kilichofanyika ni kitu cha wazi kabisa, uwekezaji pamoja na consistency na kuwa na timu moja, kuwa na uongozi imara ambao hauyumbi, kuwa na kocha ambaye ana muda mrefu, imefanya Yanga wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo nadhani Simba ni muda wa kujifunza na kufahamu. Kama unataka kujua ku maintain kwenye ubingwa, ni lazima wawe na wachezaji ambao ni wana consistency, lakini pia na wachezaji wakubwa, kiwango kikubwa, lakini pia kuepuka sana kubadilisha badilisha makocha mara kwa mara. Na naamini Simba ya msimu ujao wakiwa na Robertinho wanaweza kufanya vizuri. Wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu ya hiyo consistency. Simba wanahitaji vitu vidogo sana, wanahitaji wachezaji kadhaa, lakini kocha pia kuendelea kuingiza mbinu mpya kwenye wachezaji wake. Amejitahidi, lakini amekuja akiwa amechelewa na ameanza kutumia mbinu mpya ambazo zimewafanya Simba washindwe kuwa na consistency. Kwa naamini msimu ujao kunaweza kuwa kuna ushindani mkubwa sana tofauti na ambao tumeuona baina ya Simba na Yanga. Kwa upande wa Azam nadhani bado wanahitaji muda, wanahitaji kujipanga zaidi, kwa sababu spidi walizonazo Simba na Yanga ni ngumu sana Azam kupenya. Lakini yote kwa yote, hongera wananchi, hongera Yanga.